Hatujamaanisha hivyo.
Hatujamaanisha hivyo. Mondi mwenyewe vyombo bado anavifuata.
Yeah. Bado anavifuata.
Kwa sababu huwezi ukafanya jambo bila chombo cha habari.
Yeah.
Huwezi ukazindua labda kitu unazindua labda EP bila chombo cha habari. Wewe sio wewe bado yani.
Yeah.
Hata wakiingia mashabiki 1000 bila chombo cha habari ina maana hamna kitu. Kwa Mondi naye bado anavifuata, sio kwamba vyenyewe vinamfuata. Hapana.
Ni wasanii gani nyie mnawaangalia sana kama kioo, yani kwamba ila hawana hawa? Tanzania tu kwa ujumla, ni wasanii gani ambao mnaona kabisa wanafanya vizuri, wako kwenye A-list ya Bongo? Tuanze na MK Van, msanii gani unamwangalia sana?
Mimi kusema kweli yani unayemwangalia sana na napenda vitu vyake sana ni Diamond Platnumz. Kwa sababu napenda vitu vyake anavyovifanya, ni muonekano wake ule anavyojiweka vile. Kwa hiyo napenda sana. Alafu ni msanii mzuri, yani ni msanii anayefanya vizuri, yani kwangu mimi napenda kumweka kama A-list Tanzania. Yani ndo kwa mimi mtu yoyote tu akiniuliza kusema mtu yani msanii gani Tanzania ambao unamuona ndo yani ndo Tanzania, yani Tanzania nzima Top yani.
Top.
Mimi namuonaga Diamond Platnumz.
Kiachana na Mondi.
Kichana Mondi hapo ndo anakuja sasa. Japo sasa kuna King Kiba naye pia. Yule naye ana tunaweza kusema ana ufalme wake. Ya tofautisha Diamond na Alikiba. Mondi anafanya mziki, yani anafanya ule mziki
Kulipambania taifa.
yeah. Ila Alikiba ni anafanya mziki ule wa yani ni msanii mziki mzuri, yeah.
Yaani anafanya mziki mzuri. Unajua kuna mziki mzuri na mziki trending.
Na kuna mziki wa kupambania yeah. Mondi anafanya mziki trending.
Kwa hiyo kuna A-list ya Mondi, atafuata Alikiba, watafuata kina Konde Boy, kina Rayvanny, lakini kuna artist ambao ni wa moto sana kina Mabantu.
Yeah. Kina Rayvanny. Yeah.
Ni watu ambao wanafanya vizuri. Unajua ukiona kama Harmonize ameona watoto kufanya nao collab, ni vijana ambao wanafanya vizuri. Wapo kwenye A-list kwa saizi wanafanya vizuri mno.
Wamepambana sana. Yeah.
Yeah.